Kiwanda cha Pareto cha serikali PPCK kilicho jijini Nakuru kimefungwa baada ya wafanyakazi kugoma wakilalamikia usimamizi mbaya pamoja na changamoto zingine. Wafanyakazi hao wamefunga afisi za mkurugenzi mkuu wa kiwanda hicho Mary Ontiri kwa lazima, wakitaka aondoke ili kutoa nafasi kwa uongozi mpya. Anatuhumiwa kwa matumizi mabaya ya fedha na rasilimali za kampuni hiyo. Aidha, wanadai hawajalipwa mishahara yao ya miezi mitatu sasa, kukatwa mchango wao wa akiba bila fedha hizo kuwasilishwa kwa mashirika mbalimbali ya kifedha, pamoja na wakulima kutolipwa mazao yao chini ya mwaka mmoja.
Mary Ontiri anaangusha Pyrethrum. Mary Ontiri, when she took over in 2021, Waweru alimwachia shilingi milioni 200. Hiyo milioni 200 hatujaona kazi gani ilifanya. Sasa hii tunaongea wakulima hawajalipwa miaka moja. From February last year to date hawajapata final payments. Na policy ya government ya William Ruto inasema mkulima kwa kwanza. Hawa wafanyakazi mnaona hapa saa hizi hawajapata mshahara miezi miwili, November, no, miezi tatu, November, December, saa hii January inaanza kuisha. There's no arrangement. Tunataka mshahara ilipwe mara moja, watoto wako kwa nyumba.
Pensioners walikuwa Nyayo Garden 2 days ago. Those pensioners were hoodwinked kwamba CEO Madam Mary ako na goodwill. The goodwill was a way of pulling out pressure from her ndio afanye hii maovu yenye anafanya. Actually, there is nothing Mary has done to help the plight of pensioners.
Naam, taarifa hiyo ya Pareto ndio inatutamatishia taarifa zetu za mbiu ya KTN alasiri ya leo. Tunasema asante sana kwa kutuazima muda wako. Mwendo wa saa 1 utakuwa na Yali Manzu. Kumbuka vile vile mwendo wa saa 1 saa za Afrika Mashariki tutakupeleka moja kwa moja nchini Marekani kushuhudia hafla ya kuapishwa kwa Donald Trump kuwa rais wa 47 wa Marekani. Kwa niaba ya